Basi tunarudi miaka 25, ni katika mji mzuri sana wa Soweto huko nchini South Africa, ndio chuma yetu inaenda kuanza katika maeneo hapa. Chuma inaanza kwa kumuonesha mzee mmoja hivi. Huyu mzee alikuwa na tabia fulani za kuchepuka. Leo alikuwa ameenda kuchepuka katika eneo moja hivi, lakini ndani ya gari alikuwa ameenda na kijana wake mdogo ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Ngubeni. Hasa leo mambo yalikuwa magumu sana kwa mzee kwa sababu alienda kucheza sehemu ambayo ilikuwa na hatari zaidi. Akiwa sasa katika shughuli zake humo ndani, naambia kuna mwamba mmoja aliyeinuka na kufika katika ile eneo akiwa ameshikilia chuma, na alikuwa anahitaji kummaliza huyu mzee kwa kile ambacho alikuwa akifanya siku zote, kwamba tabia ya kuchepuka. Lakini mwambia mzee aliona hii haiwezi kumfanya apoteze kile ambacho anakiamini. Migundo ilikuwa silaha pekee ya kumsaidia yeye kuweza kuchoropoka katika mzigo wapo ambao unafahamika kwa jina la Lobola. E bana, chuma ndio ilikuwa inaanza hivyo, yani mwanzo mwanzo tu mzigo mkali sana hapa kutoka GC Production. Hebu twende tuendelee kuenjoy burudani se. Waya kama anavyofanya Falu DJ kuleta burudani bomba kama hizi hapa. Basi kama kawa kama dawa, tunaonga pale ambapo tulikuwa tupeishia kwenye top letu bomba sana hapa ya Lobola, ikiwa imetoka mwaka 2024, alafu inapigwa leak up sana huko ACA, yanamaanisha South Africa kuliko Madiba kwa Mandela, mambo ndio alikosimamia huko. Huko mkali katika ile dancing floor aliweza kufanikiwa kuipua kimwana, yani yeye mtoto mmoja mkali hivyo alimzingatia sana, na kwa mkali alikuwa na swaga nyingi kinyama nyama, aliweza kuchukua chombo na kwenda kuishi nayo yani. Nafikiri unanielewa bwana. Mipinduko ilienda kama inavyoendaga siku zote, mipinduko ilikuwa mingi sana, watu wakiendelea kuenjoy burudani, mambo yalikuwa yako safi zaidi katika hilo jiji la South Africa. Lakini sasa nataka nikupe siri moja ya maisha ya mshikaji. Huyu mshikaji kile kitendo ambacho alifanyiwaga msho wake kiliweza kumharibu kisaikolojia zaidi. Alishaona kwamba ina maana swala la mapenzi halina umuhimu tena katika maisha yake. Hasa anachofanya siku hizi anafanyaga mpango moja hivi. Yaani ni mtu ambaye kama wewe unahitaji kupata, ina maana swala la mapenzi halina umuhimu tena katika maisha yake. Hasa anachofanya siku hizi anafanyaga mpango moja hivi. Yaani ni mtu ambaye kama wewe unahitaji kupata binti au unataka kuchumbia sehemu yoyote afu unajiona uwezi ukafika yale maeneo, mwamba waga ndo anatimba, anaenda katika yale maeneo na kufanya mambo yakakaa safi. Yaani ni mkali ambaye anatokea katika organization moja au kampuni ambayo inafahamika kwa jina la Lobola Negotiator. Yaani hawa ni watu ambao wanaweka sawa kabisa mambo ya mahusiano. Kwa hiyo kama mshikaji unakuwa unashindwa kujieleza vizuri ukweni, yani basi mwamba anakuwa anasababisha mambo yanakuwa safi zaidi. Yeye anachofanyaga ni kubadilisha muonekano wake, kujiwekea muonekano tofauti na kisha kwenda kwenye ile eneo la ukweni huko kwenda kuhakikisha ana seti mambo, na hivyo ikishafanikiwa kuchomoa mchumba, unachotakiwa ni kumzingatia maokoto sasa. Basi unaambia mwamba hii siku aliingia katika eneo moja hivi ambayo inafahamika kwa jina la Makeng kwenda kupiga zile harakati zake ambazo anapiga daily, yani za kuhakikisha anaweka mahusiano yaendelee kuwa sawa zaidi. Lakini leo alikoingia kwa mambo yalikuwa ni magumu kinyama, kwa sababu leo aliweza kuingia kwenye familia ambayo iko kwenye masuala ya kidini zaidi. Ilibidi mtaalamu leo acheze technique kama ni mtu wa dini, ili aweze kuhakikisha anafanikisha ule mchongo na kuweza kutoka salama na kimwali ambaye yuko katika lile eneo. Mwamba aliweza kuhakikisha anatetea ule mchongo kwa sababu yeye tayari alikuwa ameshalipwa pesa na watu special ambao walikuwa wamekodiwa. Kwa hiyo hakikisha anaweka mambo sawa na mchumba anaweza kutekwa baada ya kumuona mwamba. Kumbuka huyu mwamba yuko kazini hapa, yani muonekano wake sio halisi. Anachofanya ni kujibadilisha na kuja kuhakikisha anaweka mambo sawa, alafu bibi anapokuja kuolewa yeye anamenyiwa mtonyo wake kwa pembeni, manake shughuli yake inakuwa imeishia hapo. Basi mkali aliweza kufanikisha na kupewa kibunda chake, alafu kisha akacheza mbele. E bwana, hii ni movie moja kali sana kwa mwaka 2024. Ndio maana nimeamua nichukue time yangu kuletea movie moja kali sana hapa. Alafu napiga kutoka GC Production na The Chosen One Need King Lavoko. Basi acha tuendelee katika wakati mwingine ambao unazidi kutupa burudani bomba sana hapa. Tunaonga katika sehemu inayofuata kama anavyofanya Falu DJ kuleta burudani bomba kama hizi hapa. Basi kama kawa kama dawa, tunaonga pale ambapo tulikuwa tupeishia kwenye top letu bomba sana hapa ya Lobola, ikiwa imetoka mwaka 2024, alafu inapigwa leak up kutoka GC Production, jumba la burudani. Achana na hiyo habari sasa, niendelee kupa habari zenye habari. Mwanaume baada ya kunja kile kibunda pembeni tu anakutana na mchongo mwingine. Ye kama kawa unavyomletea michongo kama hii, unatafuta mtu endo kazi yake baba, huwa anamaliza michongo kiurahisi zaidi. Leo alikaa na Kurumbembe fulani hivi. Hawa watu walikuwa na muonekano fulani ambao walikuwa wanaonekana ni kama wa kibilionea, yani wa kibosi zaidi. Hivyo mwamba itakiwa ingie na tekniki ya kibosi zaidi ili aweze kuhakikisha hili jambo analiweka linakuwa sawa zaidi. E bwana, chuma kali sana ya Palubola. Basi moja kwa moja sini na tutupa huko upande wa pili, huku tunakutana na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Duke. Huyu Duke ni mtu ambaye ana mahusiano na bibi mmoja hivi. Yeye anachohitaji ni kuhakikisha anaenda kutoa posa kwa kidogo bibi ili aweze kumpata na kumfanya awe mke wake. Lakini mkali kwamba kibunda kiko vizuri, ila anachoamini kwamba mapenzi yanaweza kumsaidia. Lakini wenzake sasa kazini wanampa ushauri mmoja wa kumwambia, bwana, hiyo kazi ukitaka iende safi, kuna washikaji fulani hivi ambao wako katika organization inayofahamika kwa jina la Lobola Negotiator ya lugha hiyo. Hao wamba wanaweza kufanikisha hilo swala ambalo unalihitaji. Kwa hiyo acha wengi, acha joto, wecha kufanya cheki nao wamba, wataweza kuwekea mambo yako yakae safi kitaalam zaidi na utafanikisha juu ya hiyo ndoto ambayo unaamini ina muhimu sana kwa upande wako. Mkali Duke alikuwa anabisha sana, lakini anamwambia itakuwaje nitafanikisha kitu kama hiki? Kumbuka huyu mtoto ni wa kishua, mimi siko vizuri, sasa nini ambacho unachofanya? Hao wenzako wazidi kumtia sana moyo na kumwambia usio mjinga, cha kufanya hebu cheki namba hizo hapo kwenye hiyo business card ya wamba, wataweza kufanikisha hilo swala lako la kumpata ubibi, afu mambo yataendelea kwenda safi kwa bomba zaidi. Basi mkali bila kusita, si ndo hapo anaamua kumcheki mwamba sasa. Moja kwa moja sini na tutupa sasa upande wa pili kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Ngubeni. Ye. Moja kwa moja sini na tutupa upande wa pili huku kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Ngubeni. Yeye akiwa club kuna message inaingia, dogo janja anamwambia tayari kuna mtu anahitaji kufanya biashara na sisi, lakini mkali anasema leo tuko katika eneo la kupati, kwa hiyo masuala ya kufanya kazi kwa leo haiwezi kawa poa zaidi. Lazima tuhakikishe tunazingatia muda wa kufanya kazi na muda wa kupata burudani. Dogo janja anamkazia sana kumwambia blaza, hii inaonekana ni bonge la dili na ni kazi ambayo inaonekana iko poa zaidi. Mzee baba anamwambia leo yuko kwa ajili ya kufani tu, kwa hiyo masuala ya kazi kwa leo hahitaji kuyasikia zaidi. Basi wakiwa katika eneo la klabu sasa, unaambia kuchukua muda uliweza kuingia walembo fulani hivi. Hapa tunamuona shangazi mmoja hivi akiwa na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Zandie. Yes, wow. Mule mule. E bwana, bibi Zandie alikuwa kipale, lakini baada ya mshikaji kumuona tu, kama unavyojua mwamba akishaonaga vitu vizuri mambo yanakuwa magumu zaidi. Alichofanya ni kujitupia vinywaji vya kutosha ili aweze akaenda kubonga na yule mchumba, kwa sababu tayari alikuwa amemuelewa. E bwana. Basi ndo mkali anaingia katika lile eneo, anatupa mawe kushoto, anatupa mawe kulia, yanatolewa, anatupa mawe kushoto, anatupa mawe kulia, yanatosini, si ndio inatutupa upande wa pili. Yule mkali ambaye anafahamika kwa jina la Duke aliamua kufuatilia na kujua anaweza akampata mwamba sehemu gani ili aweze kumsaidia kwenye hicho kipengele. Mwamba alimwambia, sio mtu ambaye unamhitaji ni mtu aina gani? Mbona unanipa wakati mgumu zaidi? Kwa sababu wenzako akisha ni DM na kuniuliza juu ya hizi mbanga, uoga mimi majukumu yangu ni kufanya kazi. Sasa mbona unaonekana umekuja kita? Yaani mwamba akienda kushoto, yeye anakuwa kulia. Mpaka Ngubeni akasema basi acha nijaribu kukutafutia alternative ya kusaidia kupata kile ambacho unataka. Dogo alimganda sana mtaalam, lakini mtaalam akamwambia kuna njia moja tu, nahitaji kupata details za huyo mwanamke na kuna vitu vya msingi ambavyo natakiwa nikufundishe wewe ambavyo vitakupa kama mwanga na mwongozo wa kuweza kumpata huyo bibi. Mwamba alishangilia kinyama nyama, lakini akaona hii sio mbaya zaidi. Hasi ndio pale dogo anatakiwa aingizwe darasani sasa kunolewa, kupigwa msasa ili aweze kukaa sawa kuelewa nini anatakiwa atangulie, yani A iwe inasimama sehemu gani na Z inasimama sehemu gani ili aweze kunyoa. Basi moja kwa moja sini na tutupa upande wa pili katika mjengo mmoja ambao umetulia zaidi. Umndani tunakutana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Zandia akiwa amechili na endelea kula burudani bomba sana umndani. Akamwambia siku hiyo alikuwa na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Duke, wakipiga stori mbili tatu. Yani mkali anachojaribu kumwambia bibi ni kwamba yeye atafanya kila kitu kuhakikisha mambo yanaendelea kwa sawa na aweze kupata nafasi ya kuweza kumwoa, kwani anaamini yeye ndio chaguo la moyo wake. Hasa bibi anamwambia sijajua hilo utalifanikisha kwa kiasi gani. Anamwambia mimi na anko wangu bwana, yani yeye hajawahi kushindwa hilo jambo, na imani atakapokuja kwenu hakuna mtu ambaye anaweza kazuia juu ya swala la upendo wangu mimi na bibi. Anamwambia basi haina shida, kama unahisi yuko sawa basi fanya kwa namna hiyo.
Lakini upande wa pili sasa sini inatutupa inatuleta kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Duke, huku anapigishwa kitabu na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Ngubeni. Mwamba anachofanya anampa matilio ya kutosha ili akisha akifika kwa bibi aweze kuyatema na kuyapangilia, aweze kumchomoa mchumba, yani kwamba darasa linaendelea tu. Yani mwamba anajaribu kumwelekeza kwa kina na kwa hali na mali kuhakikisha dogo anaendelea kukaa sawa. Mbinu zinakuwa nyingi sana, maana mazoezi yanaendelea na huku utaratibu maalum unazidi kuendelea kuhakikisha anampitisha dogo katika maeneo ambayo anatakiwa aoe, ili aweze kujua anaanzia wapi kuweza kutambua tabia za ule mzee na wale wazazi wale bibie, ili kuhakikisha anafanikisha jambo lake. E bwana, basi unaambiwa ile ndio ilikuwa siku ambayo mshikaji alikuwa ameomba appointment aweze kukutana nayo bibi ambaye anamsumbua sana mkali, ili aweze kujua wanamalizaje maswala, kwa sababu mkali alishamtambulisha bibie kwamba ana anko yake ambaye atakuja kuhakikisha anaweka mambo yanaendelea kuwa sawa. Hasa mkali kuja kufika kwenye eneo lile la hoteli, ndio anakutana na yule bibie ambaye alikuwa anamfikiria sana katika akili yake, yani bibie Zantie, binti ambaye alimpenda sana na aliwezaga kupata nafasi moja tu ya kukutana naye kule klabu, akuwa kupata nafasi nyingine ya kukutana tofauti na hii ambayo anakutana nao leo, akisha anaweka mambo sawa ili bwana mdogo aweze kumuoa huyu bibi. Hasa unafikiri mambo yanakuwaje hapo? Kwa sababu mkali tena anamuelewa sana bibi kwa upande mwingine, na hapa amekuja kwenye kazi. Sasa atafanya kazi au atatetea penzi lake? E bwana, chuma kali sana imetoka mwaka 2024, inafahamika kwa jina la Lobola, inapigwa na Faru DJ kutoka SGC Production. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu, zile comment, like na kushare, kusubscribe ndio zitakazotupa nafasi tusogeze sehemu ya pili mapema sana ya mzigo mkali sana, ili tuweze kujua final ya yote ni nini na mbivu na mbichi. E bwana, asante sana kwa time yako. Here we go, say ciao.